Habari, karibu katika chaneli yetu ya Mashiko Online TV. Si mwingine ni Dr. Mashiko. Leo tutaelezea maji yana msaada gani katika tendo la ndoa, na maji yametajwa katika vitabu vitakatifu kama Quran. Maji yametajwa katika sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 22 yametajwa katika Quran. Muhimu wake Mwenyezi Mungu ameelezea, ameteremsha maji na akajalia kupitia maji hayo matunda, miti, na akajalia matunda mbalimbali, miti ikatoa matunda ya aina mbalimbali kupitia maji, na pia tukapata riziki kupitia matunda hayo. Hii ni sehemu ya kwanza ya maji ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'an. Lakini pia maji yametajwa pia katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wake maji hayo. Ukija katika sayansi, maji yameelezewa kwamba yanachukua nafasi kubwa sana katika ukiangalia katika ulimwengu, maji ndio yanachukua nafasi kubwa sana. Lakini pia maji katika mwili wa binadamu pia yanachukua nafasi kubwa sana katika utendaji kazi. Ili mwili wako uweze kufanya kazi vizuri kiafya, unatakiwa unywe maji. Na kampuni hiyo imejitahidi pia kuwekwa viwango vya ujazo wa maji, mtu ambaye kiwango cha maji mtu ambaye anatakiwa kuja. Hii ni body weight, yani uzito wako, lakini kuna kiwango cha maji ambacho unatakiwa utumie kuanzia kilo 45 mpaka kilo 100. Kuna kiwango chao wameweka. Kwa mfano mtu mwenye uzito wa kilo 45 anatakiwa atumie lita 1.9 ya maji kwa siku, lakini mtu mwenye kilo 100 anatakiwa atumie kuanzia lita 4.3 kwa siku. Kwa hiyo huu ni muhimu, umeonyesha kwamba ni kiasi gani unatakiwa unywe maji kwa siku ili uweze kujitahidi, mwili wako uweze kujitahidi kufanya kazi vizuri. Ukitaka mfumo wako wa chakula uwe vizuri na uweze kukaa vizuri, unalazimika utumie maji, na pia damu iweze kutiririka vizuri na kufanya mwili wako pia kwa ujumla uwe na afya katika kwa ujumla unatakiwa utumie maji. Sasa twende tuangalie faida za maji katika tendo la ndoa. Na maji pia yana msaada mkubwa sana wa kuweza kurudia raundi nyingi sana katika tendo la ndoa kama ulikuwa hujui. Maji yana msaada mkubwa sana kuweza kurudia raundi nyingi zaidi katika tendo la ndoa kama ulijui. Ukirejea katika kitabu cha Bulughul Marami, kitabu cha hadithi, utakuta kuna hadithi zimeelezea katika milango inayozungumzia masuala ya ndoa. Utakuta kuna hadithi zimeelezea umuhimu, namna gani unaweza kutumia maji na yakakusaidia kuweza kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Sasa mimi nitaelezea namna mbili ambazo unaweza kutumia maji yakakusaidia kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Namna ya kwanza ni nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Nusu saa kabla ya tendo la ndoa kunywa maji lita 1 kama hii. Unakunywa maji lita 1 kama hii nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Ukinywa maji lita 1 kama hii itakusaidia sana kuweza kukaa vizuri unapotaka kuingia katika tendo la ndoa. Kwa unaweza kutumia nusu saa au unaweza kutumia dakika 15 kabla ya kuingia uwanjani. Napozungumzia uwanjani nafikiri watu wanaelewa. Kwa hiyo ukitumia maji yatakupa energy ya kutosha unapoingia katika tendo la ndoa na kuna nguvu ya kutosha. Lakini pia ukiongeza na ndizi, ukitumia ndizi pia angalau ndizi mbivu tatu, ndizi zilizoiva ukitumia tatu, ukanywa na maji lita 1 kama hivi, unapata energy ya kutosha ya kuingia katika tendo la ndoa na unakuwa na nguvu ya kutosha. Na pili, kila unapopata raundi ya kwanza, ukimaliza raundi ya kwanza katika tendo la ndoa, basi kunywa maji angalau glass moja. Kunywa maji angalau glass moja. Ukinywa maji angalau glass moja au glass mbili au vyovyote utakavyoweza, ukinywa maji kiukweli utapata nguvu ya kutosha ya kurudi katika raundi nyingine na ukaweza kuperform vizuri kabisa katika tendo la ndoa.
Kwa maji yana umuhimu mkubwa sana. Kwanza unajisikia mwili unakuwa una nguvu mpya, umepata nguvu mpya na umepata ile ari mpya na hamu ya kurudia tendo la ndoa. Kwa unarudia raundi nyingi zaidi kibabe. Unarudia raundi nyingi zaidi kibabe, sio kiunyonge unyonge. Maana tendo la ndoa unatakiwa ujipange vizuri. Sasa hiyo ni namna ya kwanza kutumia maji katika tendo la ndoa. Kwa hata ukitaka raundi ya tatu hivyo hivyo, raundi ya nne hivyo hivyo. Kwa kabla ya kuingia raundi ya pili kunywa maji ya kutosha. Kabla kuingia raundi ya tatu kunywa maji ya kutosha, either glass moja au kama lita moja unaweza kunywa, inategemea na mwili wako. Namna ya pili, ukitaka upate energy ya kutosha ya kurudia raundi ya pili au raundi ya tatu katika tendo la ndoa, ni namna ya kwanza ni unaweza ukatawadha ukachukua udhu. Kwa ambao ni Waislamu, unaweza ukachukua udhu kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akichukua udhu baada ya tendo la ndoa. Ile ilikuwa kimpa nguvu zaidi ya kurudia raundi nyingine. Lakini pia unaweza kwenda ukaoga, ukaenda ukaoga kabisa kawaida, au ukaenda ukajimwagia maji mwili mzima, ukirudi unakuwa na energy ya kutosha ya kurudia tendo la ndoa. Kwa hiyo maji yana msaada mkubwa sana katika kuweza kurudia katika tendo la ndoa, kwa sababu yanakupa energy ya kutosha na nguvu na kufanya mwili wako unakuwa una ari ya kurudia tendo la ndoa vizuri. Usisahau kusubscribe hapa Mashiko Online TV ili uweze kupata update mbalimbali za afya yako na uweze kujifunza mambo mengi kabisa bure kabisa kupitia channel yangu hii ya Mashiko Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zangu ili uwe kwanza kupata notification hapo. Kwa hiyo bonyeza neno subscribe, alafu pia bonyeza na kengele hapo ili upate notification wa kwanza kila video yangu inapoingia. Shukrani sana na asanteni sana. Utanipata kupitia 0620 600 146. Tunapatikana jijini Dar es Salaam. Shukrani sana.